Because he did not follow the simple instructions. So jana tumesoma kwamba love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind and with all your strength. That's just a very simple law. Fanya tu hivi. Na tulisema okay, when you do that, you will fulfill the first four commandments. Bwana Yesu asifiwe. And when you do the other one, love your neighbor as you love yourself, you will fulfill this other six commandments. Simple. So ukianza kuchukia jirani yako, alafu shida ikupate, sasa tutalaumu nani tena? Hatuwezi laumu tena shida. Let us go to the book of Acts. We are going to the reasons why the law is good. Because the law is good hata hivi. Acts chapter number 5. We want to see a couple here. Hii familia ilikuwa ya wakora. Familia ya mikora. But a certain man named Ananias, with Sapphira his wife, had sold a possession and kept back part of the price. His wife also being privy to it, brought a certain part and laid it at the apostles' feet. But Peter said, Ananias, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit and to keep back part of the price of the land? Tunapata mzee hapa anaitwa Ananias. Ako na mke wake anaitwa Safira. Najua hii story tumesikia kutoka Sunday school, wenye walishaikanyaga huko. Pia wenye ambao hamjaifika huko utajua Mungu pia atawasaidia. Ati huyu jamaa alikuwa na land. Alikuwa na possession, hawajasema land, they have actually said possession. So walikuwa they were owning something. Na wakaamua watauza, alafu wafanye nini? Hiyo pesa wafanyie nini? Watolee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want to show you something here. Ati walisema hii kitu watauza na wakishauza hiyo pesa. Kwa kuna mahali waliweka agreement na Mungu tutagawana nusu nusu. Ilikuwa ni kwamba Mungu tunauza hii alafu tunakupea sasa yote. Bwana Yesu asifiwe. So wakauza. Lakini shida ikatokea mahali wakataka pia kuibia tena Mungu. Yesterday we were talking about tithes, ambao tunapenda kuiba sana by the way. So wakaibia Mungu kidogo ama sijui nini. Na wakati tu Ananias akafika kwa Peter, hata hakumuongelesha, tu kuonyesha akimuongelesha. Through the Holy Spirit Peter alishajua kitambo. Akamuuliza, why has Satan filled your heart with lies so that you can try to lie to the Holy Spirit? 4 inasema, wakati ilibaki yako, while it remained, was it not thine? And after it was sold, was it not in your own power? Why hast thou conceived this thing in your heart? Thou hast not lied to men, but unto God. And Ananias, hearing these words, fell down and gave up the ghost. Great fear came on all them that heard these things. Yani walikuwa kwa ibada sasa kama hivi. Alafu jamaa akakuja tu na pesa, akakuja nazo nusu, akaweka kwa pale, pa. Akaambiwa maneno na Peter. Yaani wakati iliingia kwa masikio yake, akapumua tu moja mrefu. Akafanya nini? Pu, akaanguka chini kama ameenda. Wenye walikuwa kwa ibada wakasema, he? Alafu kuna maninja fulani by the way walikuwa hapo ready tu. Sijui ndio tunayoita vijana wa kanisa. Wale watu wa mkono sasa. Hata wakaagi mbele. By the way wakaagi mbele kwa ibada. Wanakaa tu pale nyuma nyuma hivi tu. Kwa mlango kidogo, wanakaa ni kama wastaa wasikii neno. Wakati tu hapo jamaa ameanguka chini, wakafanya tu mikono. Mbio mbio wakabeba huyo jamaa. Wakamweka nje. Na wakamzika. Hata hawakufanya ibada ati ibada sijui ya mazishi. Yaani walimzika tu hapo, hata sijui walimzikia wapi. And the young men arose and wound him up. Hata hawakumuosha, yaani hakuna tu walimfanyia, yaani walimweka tu hivyo. 3 hours later, when his wife, not knowing what was done, akaingia na yeye pia. And Peter answered unto her, Tell me whether you sold the land for how much? For so much. And she said, yes, for so much. Yani kwa hiyo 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 ambayo mzee alisema tu ni hiyo hiyo, hakuna pesa nyingine, ni hiyo. And Peter said unto her, how is it that you have agreed together to tempt the Spirit of the Lord? Behold, the feet of them that have buried your husband are at the door, and shall carry thee out. Then she fell down straightway at his feet and yielded up the ghost. And the young men walikuwa tena ready. They came in and found her dead, and carrying her forth, buried her by her husband. And great fear came upon all the church, upon as many as heard these things. Yaani bado ibada ilikuwa inaendelea tena. 3 hours later, hiyo madhe akakuja akasema tena the same same lie. Akakufa na yeye hapo hapo. What am I trying to say? In our fellowships, lazima pia tukuwe na sheria. The law which was here, it was not that it was laid by man. Ati mtu aliandika sasa ukikuja kanisani ufanye hivi, ukikuja kanisani ufanye vile. Hapana. Because it is the Holy Ghost who dealt with these people straight away. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Roho Mtakatifu mwenyewe ndio alipiga hawa watu. It is called being smitten. Yaani alipigwa. Pigo la Bwana. So kama ni Mungu mwenyewe aliwapiga, inamaanisha kwamba ni sheria ya Mungu waliviolate, sio ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. They violated a principle of God, not of men. Of what? Giving. Bwana Yesu asifiwe. If you have agreed to give God this, whatever you are giving to God, just give him to God. Venye umeamua wholeheartedly. Bwana Yesu asifiwe. So that you cannot violate the law of God. This was a result of violation of the law of God. Sasa unaona, wakati they violated the law of God, God himself, he did not need any man's help to deal with these people. He dealt with them personally. Yani alideal na wao very personally, by the way. There is some portion of the Bible inasema kwamba ati nitakupiga kwa sababu, hiyo ni Mungu alikuwa anasema, si mimi, kwa sababu hauku ni nimepata, asante Yesu. Deuteronomy 28:47. Kiswahili Deuteronomy sijui inaitwa nini?
Kumbukumbu la Torati verse
28:47.
28:47. Biblia inasema, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote.
48 hapo mwanzo.
Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu.
Achia tu hapo. Achia tu hapo. Achia hapo. Asante. Hiyo ni Mungu mwenyewe anasema hapo. Bwana Yesu asifiwe. I was trying to bring the God part of it. Sasa ni Mungu mwenyewe, he was dealing with these people. So in fellowship we cannot also forsake something called law. But now this law, Paulo ameita vizuri. In the book of Romans chapter 8 verse 2, he has called it the law of the Spirit of life. In the book of Romans chapter 8 verse 2. We are dealing with sin. Bado tuko pale kwa dhambi. And this is what Paul says in that 8 verse 2. For the law of the Spirit of life has made me free from the law of sin and death. Yaani sheria ya uhai ama ya roho ya uhai imeniweka huru na sheria ya roho ya dhambi. So I was trying to see what is this law of the Spirit of life. Na nikapata kwamba it is a principle That sets people free from the law.